Jambo la pili Mtume akilifanya sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutoa. Leo tumekuwa wagumu. Mtume asema hana imani atakayeshiba jirani yake ana njaa. Sisi tumepiga kelele tutafuta chakula cha kuwafutirisha wenzetu Waislamu vijijini. Ikiwa kweli sisi ni Waislamu na twampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi miongoni mwa ibada akizifanya sana Mtume sallam katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akitoa mfano wa upepo, karih almursal, akitoa sana. Kana ajwad ma yakun fi Ramadhan. Lakini imani zetu zimedhoofika. Mimi leo nikikujia na deal, nikwambie ndugu yangu, nimekuja na deal Sheikh, nataka 500,000 tu, pengine tuweza kupata 1.5 milioni, faida 1 milioni Sheikh. Utanikumbatia, utafurahi na bashasha. Ah, Sheikh Yusuf nakupendia hivyo tu masheikh, shekhe, lakini mwanabiashara, utafurahi ajabu, sababu nimekupa habari ndani kuna 1 milioni waifikirie utaipata. Lakini nikija nikikwambia kuna mayatima ndugu zangu wana njaa kule, tuwasaidie Sheikh, wengine hukufuria hasa huyu naye hana maneno mengine, akija kuomba tu. Kwani hiyo si deal? Tofauti ya dili ile na hii ni nini? Ile 1 milioni utapewa na mwanadamu na haina asilimia, yani huwezi guarantee, maana kuweza kupata na ukakosa. Mimi nimekuletea deal ambayo haina shaka. Mbona kule ulicheka huku wanikasirikia? Wallahi nitawaambia maneno yangu ya mwisho kuhusu hili la kutoa, ndugu yangu Muislamu, wallahi mimi nikikufuata kukuambia toa kwa ajili ya Mungu na kutakia wewe maslahi, wala sio mimi. Toa utalipa wewe, hutoi ni wewe na Mungu wako. Hata ukiniambia sitaki, sikasiriki, huninyimi mimi, utapambana na Mungu wako. Usikasirike wewe, afadhali useme akhi sina, kwa sababu hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alipowaponda hakuwaponda wale wenye kuzuia peke yake. Sikizeni vizuri, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala sio wala yut'imu au wala yunfiqu wala yahudh ala ta'am almiskin, hahimizi kamwe, hana habari hiyo. Mtu aweza kuwa hana lakini ana hamu. Kwa hivyo wale wanaokuja kwenu ile ni hamu imewaleta, imekuleta, akikudhania wewe una mali, wacha nikupe hii dili upate thawabu. Tatizo ni kwamba nikikuletea wewe ukasirika. Usikasirike, billahi alayka rajul, mimi nakuletea kheri, mimi nakuletea jambo ambalo faida yako utakuja kuiona kwenye akaunti yako kesho. Wama tuqaddimu, sikiliza Mungu asema nini, wama tuqaddimu li, sio lilfuqarai walmasakin walamilina, la, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Wama tuqaddimu li anfusikum, kile munachokitoa kwa ajili ya nafsi zenu. Mungu kwanza ni tajiri, hata hana haja ya pesa zako mbili. Allah ghaniyun 'anil alamin. Wama tuqaddimu li anfusikum, wallahi hata humfaidishi ule fukara wewe, wajifaidisha wewe. Mwenyezi Mungu akwambia utakwenda kukiona kesho mbele ya Mungu ni bora na malipo ni makubwa zaidi. Usikasirike kama hutoi leo, utatoa lini? Idha mata bun adam inqata amaluhu, inqata amaluhu illa min thalath: sadaqa jariya, ilmu yuntafa'u bihi, walad salih yad'u lah. Na wakati mtu roho yake yatoka, shufu isma'u alquran, yaqulu Allah azza wa jalla wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fausalli famadha laula akhartani ila ajalin qarib faasum laula akhartani ila ajalin qarib faatazawaj laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Hivi ndivyo atakavyosema mwanadamu. Sa ile roho yatoka, wallahi hatokumbuka ibada yoyote. Mola wangu mchelewesha angalau muda mchache tu na mimi nipate kutoa sadaka. Kama uweza kutoa sasa, toa kabla roho haijafika hapa. Toa kabla hujakwenda kusimamishwa mbele ya Allah. Yale mnaoyamiliki kwenye mifuko yenu, wallahi sufran, itamalizikia choni na kwengine. Wama inda Allahi baq, na kile kilicho ulichokitoa kwa Mwenyezi Mungu ndicho kitakachobaki, kitakachokwenda kukufurahisha wewe. Unajua siku gani?
Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim.